Mwanamume. Basi hapa studio ninaye mganga mkuu Dr. John Mwombeki kutoka mkoani Singida. Yeye ameibuka na njia ya kupunguza wagonjwa wa rufaa kuja hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya tiba. Kwa namna gani basi? Dr. Mwombeki ninaye hapa studio. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kabla hujajibu swali hilo la mmepunguzaje uwezo wa mkoa huu kuwaleta watu wa rufaa katika hospitali ya taifa Muhimbili, Mtanzania anayekusikiliza sasa hivi anataka kupata picha ya hali ya huduma za afya katika mkoa wa Singida kabla ya yote.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mkoa wa Singida takriban tuna wakazi wapatao milioni 1.4 hivi, na katika kuwahudumia tuna vituo zaidi ya 221. Kati ya vituo 221, 195 ni zahanati, 17 vituo vya afya na hospitali 9. Katika hospitali hizo 9, 3 ni za serikali na 6 ni za mashirika binafsi, na zote ni hospitali kubwa ndani ya mkoa wetu. Lakini tukiangalia kwa upana kwamba mahitaji ya kwa mfano vituo vya afya vilivyopo 17, tunaposema kwamba sera ya kwamba kila kata inatakiwa na kituo cha afya, bado vituo 17 vilivyopo ni sawasawa na asilimia 13 ya mahitaji. Tukiangalia upande wa zahanati zilizopo 195, bado ni asilimia 39 ya mahitaji ya zahanati katika mkoa wetu.
Na kama madaktari ikoje?
Kwa upande wa watumishi tukiwachukulia wote kwa ujumla, bado waliopo ni kama 1080, lakini mahitaji ni kama 2000 kama na 300. Kwa hiyo ukija kuangalia tuna upungufu wa watumishi kwa kada mbalimbali sawa na asilimia 57, waliopo ni asilimia 43. Na kada ambazo zinapungua sana ni wauguzi na madaktari. Lakini hiyo niweze kusema kwamba kwa mfano mimi nikikumbuka nimeajiriwa mwaka 2007, kipindi naajiriwa naanza kazi mkoa wa Tabora. Madaktari tuseme wale medical doctor wa kwanza katika mkoa mzima nilikuwepo mimi na mganga mkuu wa mkoa. Lakini kwa sasa hivi naweza kukueleza katika mikoa, hata mkoa wangu wa Singida tunao madaktari wa shahada ya kwanza zaidi ya 25 na wengine wako masomoni. Kwa hiyo unaweza kuona ni kipindi kifupi ambacho madaktari hawa shahada ya kwanza walikuwa ni vigumu sana kwa kukuta katika sehemu za wilaya na mikoani, lakini kwa sasa hawa madaktari wanapatikana. Hata madaktari bingwa ukiangalia katika mkoa wa Singida tunao madaktari bingwa 11 ukiwachanganya wale walio kwenye hospitali hizo sita nilizosema za mashirika ya dini na walioko katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Singida.
Ya upande wa serikali hapo unazungumzia rasilimali watu na miundombinu ya kutoa huduma za afya na hali yenyewe, magonjwa ambayo mnapambana nayo, huduma zenyewe ambazo nasema nikiwa mkoani Singida, picha hasa ya maradhi yanayokabili wananchi ni ipi?
Ya maradhi yanayokabili wananchi mara nyingi ukiingia kwa watoto unakuta ni kuharisha, vifua, tunasema pneumonia. Lakini ukija kwa watu wazima bado unakuta kukohoa, lakini bado tuna changamoto kwa sababu pale Singida unajua ni junction ya kwenda Arusha kuja Dodoma. Kwa hiyo laini yote kutoka Mwanza unakuta ajali kuanzia kule Misigiri kuja mpaka Singida mjini, ukija mpaka Manyoni, ajali katika maeneo yetu yale katikati unakuta zinatokea mara kwa mara.
Na wewe ni mjuzi, una maarifa ya kutosha kabisa. Serikali imewekeza ni rasilimali watu, unatumiaje maarifa yako katika ustawi wa wananchi wale wa Singida na taifa kwa ujumla?
Ujuzi kwa kweli nilionao niseme kwamba kweli tulikotoka ukiangalia ni mbali. Kikumbuka miaka wakati bado niko kijijini na mpaka hapa nilipo, kuna hatua mbalimbali ambazo nimeweza kupitia, na kwa kutumia ujuzi niliopata ambao serikali imewekeza, ni kwamba unaweza ukaona kwamba kwa mfano katika mkoa wetu wa Singida, baada ya kuona kwamba tuna madaktari bingwa 11, ndo kaona wazo hili ni fursa kuwa nao, lakini bado elimu kwa wananchi kutambua kwamba tunao madaktari bingwa ndani ya mkoa 11 bado ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ulikuta wagonjwa wengine wanawaacha madaktari bingwa walioko ndani ya mkoa, wanakwenda kutafuta madaktari bingwa kama wale wale Kwenda Mwanza, kwenda KCMC, kuja Muhimbili. Kwa hiyo kuwatambua kwanza ilikuwa ni changamoto, lakini pili kuwatumia kwa muda ambao tulionao ulikuwa bado ni changamoto. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tunao miundombinu,
Unazo rasilimali hizo sasa.
rasilimali watu pamoja na rasilimali ya miundombinu, tunaposema hospitali kubwa ambapo unaweza kufanya upasuaji wote unaotaka na baadhi ya vifaa, basi tukabidi kuongea kama sisi mkoa, kushirikiana na mkuu wa mkoa na katibu tawala na viongozi wengine, tukafanya mkutano wa wadau mwezi wa 4. Kwa tukakubaliana ni kwa jinsi gani tunaweza kuwatumia madaktari ili tunaposema kusogeza huduma karibia na wananchi, maana yake ni kwamba tutoke katika sasa ngazi ya mkoa tukawafate kule walipo. Kama tunavyosema tuongeze zahanati, kama tunaongeza tuongeze vituo vya afya bado, na hawa wataalamu sio tukae kwenye sehemu moja ambapo hospitali kubwa ipo. Wananchi wanaoumwa walio wengi wako vijijini. Kwa hiyo angalau tumejipanga kwamba sasa tuanze kutoka kwenye hospitali ya mkoa tunaenda kwenye hospitali ya wilaya, makao makuu ya wilaya, ambapo sasa wananchi wanaweza kusogea kwa ukaribu, na kama unavyojua kipato cha wananchi wetu.
Pafafanue kidogo hapa, sijaelewa vizuri, na pengine hata mtazamaji anayekutazama sasa hivi hajapata picha, hata yule ambaye yuko Ikungi kule Singida, pengine hata Kindai kule maeneo ya Kindai kule apate kufahamu nini ambacho mmefanya. Madaktari wako 11 madaktari bingwa ndani ya mkoa, wako katika hospitali ya rufaa. Nini ambacho mmefanya ili kuwakaribia wananchi
Tulichokifanya kwanza, tumekutana na madaktari wenyewe tukawaambia kwamba sasa tujipange tuweze kutoka hapa tulipo kuwakusanya kwa pamoja. Wengine wako hospitali ya rufaa ya koti ya mkoa, lakini wengine wako St. Gaspar, wengine wako Mwakiungu ambao ni hospitali za mashirika ya dini.
binafsi?
Kwa hiyo tukakaa pamoja na hizo kwa pamoja tukakubaliana kwamba sasa angalau kila mwezi tuweze kutoka na timu yetu na vifaa vyetu, halmashauri husika, viongozi wa halmashauri husika, kwa maana mkurugenzi, mkuu wa wilaya, watendaji wa kule, wahamasishe wananchi wapate taarifa. Sasa hii timu tuweze kutoka hapa twende kwenye hospitali ya wilaya husika ili tuweze kutoa huduma hiyo. Na hiyo imezinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tarehe 15 mwezi huu, ambapo tumeanzia katika wilaya ya Kiomboi.
Hali kule mlikutaje?
Kwa kweli unapoanzisha jambo, of course nilikuwa na matumaini makubwa kwamba wagonjwa watakuwepo, kwa sababu wote tumekulia vijijini, na katika kwa miaka ambayo nimefanya kazi za serikalini kwenye hospitali sasa ya wilaya na ya mkoa, unakuja kuona watu wengi uwezo kwanza, uelewa, uwezo wa kuweza kusafiri kufuata huduma sehemu ya mbali, uwezo wa kupewa appointment ya miezi mitatu minne, hizo zote ni changamoto ambazo mwananchi wa kawaida aliye kule kijijini inakuwa ni shida.
Ndio
Kwa hiyo tulipofungua pale siku ya kwanza watu walikuwa ni wengi. Tulikwenda na madaktari bingwa 9. Ilibidi kutokana na ili tusiweze kuparalyze kazi nyingine kwenye hospitali zile nyingine, ilibidi tuwazime daktari bingwa watoto kutoka Dodoma, ilibidi tuwazime daktari bingwa wa physician tunasema magonjwa ndani kutoka Manyara, na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake mwingine kutoka Manyara, ili kuongeza nguvu timu, huku huduma ziendelee kufanyika katika maeneo ya kazi, lakini pamoja kwamba tusiende mbali kwamba daktari bingwa tunamtoa labda Muhimbili au Bugando, pale pa tuliangalia ndani ya za ndani na zile zilizotuzunguka pale karibu.
rasilimali za ndani mlizokuwa nazo.
Kwa hiyo tukawaunganisha kwa pamoja, tukaenda pale. Tulipoenda pale kwa siku ya kwanza na ya pili na ya tatu, wagonjwa walikuwa ni wengi na wote kweli, ukimhoji mmoja mmoja ulikuwa unamuona alishaenda zahanati, alienda kituo cha afya, alishaenda hospitali ya wilaya, lakini akashindwa sasa kuendelea mbele kumtafuta daktari bingwa, anampataje? Yaani wote tuliona, kwa mfano mpaka kufikia tarehe 20 Ijumaa tulimeweza kuona wagonjwa 1293 mpaka Ijumaa. Wote hao ukiwaangalia magonjwa aliyokuwa nayo, kwa mfano nitoe baadhi ya tuliowaona. Kwa mfano upande wa watoto, daktari bingwa aliweza kuona watoto wenye mitindio ya ubongo zaidi ya 15. Na hao ni kwamba ni wagonjwa, ni watoto ambao unakuta mama, ndugu wanakaa wanazunguka nao kwa sababu ya uelewa tu kwamba huyu mtoto anahangaika, anaweza kaenda hata mpaka kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo ni anatakiwa apate counseling kwamba mtoto wako kutokana na dalili alizonazo, kutokana na alivyozaliwa, kwa hapo unatakiwa umfanyie hiki na hiki na hiki ili aelewe. Lakini tuliweza kupata watoto wawili ambao walikuwa na Matundu katika moyo, yaani hawajawahi kugundulika. Wameenda zahanati, wameenda kituo cha afya, unaona, lakini mama anakwambia mtoto wangu bwana anakula mchanga, mtoto wangu hawezi kucheza na wenzake toka amezaliwa. Kadiri muda unavyoendelea, yani nguvu ya kucheza na wenzake kama wengine hawezi, ameshafikisha miaka 7. Kwa hiyo tukajikuta kwamba hao, lakini tumeweza kuona akina mama zaidi ya 4 ambao tayari kuwa wameshakuwa na kansa ya kizazi.
Tubaki hapo.